Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu leo katika magazeti ya michezo, na bila kupoteza muda, jina langu ni Jepson Paul, na moja kwa moja ndani kukimbizi katika magazeti ya michezo tuweze kupitia habari kubwa zilizogonga vichwa vya habari pale kwenye magazeti ya michezo. Na ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022, tunapata kuona habari katika michezo. Kwa kwanza na gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema Diarra Mwinyi aongoza maelfu bonanza la mazoezi ya viungo. TAF yaanza maandalizi ya Tembo Warriors. Hilo ni gazeti la michezo habari Zanzibar Leo. Pia linasema asema ni kinga muhimu akubali maradhi, ahidi kupeleka bonanza Pemba mwaka ujao. Hii Dr. Mwinyi aongoza maelfu bonanza la michezo mazoezi ya viungo. Na tupitie gazeti lingine kabisa, tuanze na gazeti la Sport Extra la leo Jumapili ambalo linasema Yanga hii ukija kizembe unachakazwa. Nabi atengeneza vikosi viwili. Hapa kuna vikosi viwili. Cha kwanza kina Diarra, kina Juma Jobu wa Mnyeto, Yasini Bangala, Aucho Moloko, Mayele, Saido Feitoto. Alafu kikosi kingine kina Msheli, Kibwana, Ninja, Bryson, Shuaboy, Mukoko, Mauya, Nkane, Makambo na Ushindi. Pia habari nyingine ni Simba ya shusha vifaa viwili faster. Simba acha kabisa yaichakaza Azam. Nkane rasmi Yanga apewa miaka 3 nyumba ya kishua. Hiyo ni Sport Extra. Tupitie magazeti katika Mwanaspoti leo, na habari kubwa ni Simba kiulaini, Kanoute Sako watoa zawadi ya mwaka mpya, wamwita Mnigeria da Nabi ndio mkija ovyo mtakula nyingi. Kadebi aitaka heshima kama ya Manula. Mapinduzi Cup 2022 ni show ya burudani. Na panasema pia big match leo ni Arsenal na Liverpool. Ni Chelsea na Liverpool. Chelsea na Liverpool. Tulipata kuona Arsenal jana, mechi jana ilichezwa Arsenal na Man City, ikawa imeisha kwa 2-1, japokuwa Arsenal walianza kuwachapa Man City mwanzoni kabisa, kipindi cha kwanza tu kwa shauiva, ndipo walipoingia kipindi cha pili basi ikawa hivyo matokeo. Basi mimi sina la ziada, naomba nikukaribisha hapa Jepson Paul TV tuweze kwa pamoja kwa kusubscribe. Asante.